Ni Novemba 2, 2022. Karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV katika dimba la Benjamin Mkapa maarufu kama Lupaso. Leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo, na usiku wa deni haukawi kucha. Tulikuwa tunaisubiri kwa hamu Novemba 2 kuweza kwenda kutazama mtanange. Dakika 90 za kiume, dakika 90 za kibabe tutakwenda kuzishuhudia hapa katika dimba la Benjamin Mkapa maarufu kama Lupaso. Ni Dar es Salaam Young Africans ikiweza kumkaribisha Klabu Africain ya Tunisia katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Tutakwenda kulindima hapa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 jioni. Mimi naitwa Clinton Epimaki Bodensa nikiwa na director Mr Poison Myahudi maarufu kama Yusufu, ambaye anafanikisha yeye uweze kunitazama kwa uzuri, lakini pia uweze kunisikia kwa ufasaha zaidi. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukuletea matukio mbalimbali yatakayokwenda kujitokeza kwenye mchezo wa leo. Kuanzia asubuhi tumeletea timu hapa, tulieleza hali ya uwanja kwa muda wa asubuhi, lakini hivi sasa hali ya uwanja mashabiki washaanza kujitokeza katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Lakini pia hali ya hewa ni shwari kabisa, kijua kimewaka, kijua kipo vizuri zaidi, kinaanikiza wadau waweze kujitokeza kwenda kuja kutazama dakika 90 za kiume kweli kweli. Lakini tukiangalia upande wa mageti tayari yameshaanza kufunguliwa na mashabiki, wadau, wapenda soka wanapata fursa ya kuweza kwenda kuingia uwanjani kusubiri dakika 90 za kiume kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea katika uwanja huu. Mashabiki ndo wanajivuta, hususan ukiangalia leo ni Jumatano, ni siku ya kazini, watu wengi wanaenda makazini, ndio maana wameona wadau, mashabiki wa soka wanajivuta kweli kweli kuweza kuja katika uwanjani hapa Benjamin Mkapa. Japo sasa ni majira ya saa 6 saa 7 mchana yanaelekea, tunaweza kusubiri, yamebaki masaa kadhaa tu kwenda kutazama dakika 90 za kiume za wanaume wawili, Dar es Salaam Young Africans lakini pia na Kipanga FC. Lakini tukumbuke klabu ya African ilishawahi kucheza na Kipanga kwenye mchezo uliopita na wakaweza kufanikiwa kuweza kuibuka kwa aggregate ya mabao 7-0. Leo hii wanakwenda kucheza na Dar es Salaam Young Africans ambao mchezo uliopita wametoka kushinda bao 1-0 dhidi ya Geita Gold, na bao hilo lilikuwa la penalty ya gumzo ambao ameweza kuifunga Bernard Morrison. Nitakwenda kuzungumza na wadau kwamba wamejipangaje kuweza kuangalia ni jinsi gani ambavyo wataenda kutazama. Lakini pia pembeni yangu hapa naona wazungu wameweza kufika wakiwa na jezi za Yanga, wamekuja kuweza kushuhudia. Ni furaha kweli kweli wakiwa wanaionyesha, wanatabasamu la kwenda wazungu hawa, sifahamu kama kutoka wapi, na imani kwamba wamekuja kuweza kuitazama mechi ya leo. Wananchi wazungu wamependeza kweli kweli wakiwa wamevalia uzi wa Yanga, wengine wamevaa jezi nyeusi, wengine wamevaa jezi za njano, lakini wengine pia wamevaa jezi za kijani. Wamependeza kweli kweli. Hii sasa ni furaha kuona kwamba Tanzania tumeweza kusikika au kufahamika vizuri kimataifa. Tunaona mataifa mbalimbali yanatoka, wadau wa soka wanatoka nchini mwao kuweza kuja Tanzania kuweza kuenjoy soka, kuweza kuenjoy vivutio, kuweza kula bata kwenye nchi ya amani. Tanzania tunajivunia kweli kweli. Hii ni ishara njema kwetu wa Tanzania, ni jinsi gani ambavyo tuna ukarimu na wageni kutoka nchi mbalimbali wanaweza kuja hapa kuweza kuenjoy, kufurahia maisha yao. Kama ambavyo jinsi unaweza kutazama, wazungu ndo wao wanaingia sasa getini hapa kuweza kwenda kuingia ndani kuweza kumtazama Aziz Ki, kuweza kumtazama Fiston Kalala Mayele, kuweza kutazama klabu ya Yanga pamoja na klabu ya African. Shangwe limezidi kuwa moto moto kweli kweli. Shangwe limekuja kuanda kulindima, watu wanasubiri kwenda kuona je, Yanga itaweza kusawazisha makosa ambayo yalishawahi kujitokeza kwenye mchezo wa Al Hilal, au pia watakwenda kwenda kurudia makosa ambayo wameyafanya dhidi ya Al Hilal kwenye mchezo wao wa hapa nyumbani. Tusubiri kuona ni kitu gani ambacho kinakwenda kuweza kwenda kutokea. Lakini mimi nikupe habari njema kwamba tunapendeza hapa tukiwa kwenye microphone ya J&R Mtita TV, lakini tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Yaani mabingwa kuweza kunyoa na kusuka mitindo yote. Wanapatikana maeneo tofauti tofauti hapa jijini Dar es Salaam, wanapatikana Buguruni Zana mkabala na kota za polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel, lakini pia kwa Azizi Ali mkabala na Zanati ya Mtoni. Katika upande wa Kigamboni wanapatikana maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini Shimbo Jipya ni maeneo ya Big Shangwe. Lakini pia ukiwa unajipendezesha wewe kumbuka na Kupendezesha mazingira yako ama nyumba yako ama ofisi yako ni TOK General Supply. Hao ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali za majumbani kwa bei ya jumla na rejareja. Wanapatikana maeneo ya Chanika, Nyeburu, mkabala na Kilimanjaro Bar. Lakini pia ukiwa unajipendezesha wewe nyumba yako, lakini kumbuka kuwa nakupa habari njema kuhusiana na Clean Shave. Clean Shave ni wembe madhubuti ambao umetengenezwa na madini ya Super Platinum ambao madini haya yanaofanisha uwembe kuweza kuwa na makali madhubuti. Clean Shave inapatikana katika kifungashio cha 5 plus 1, yani nyembe tano na moja ya nyongeza. Clean Shave inapatikana madukani kote nchini Tanzania. Lakini pia nakupa habari hii kwamba ukienda dukani usiseme nipe wembe, sema nipe Clean Shave. Lakini pia nakupa habari njema sana kwa wale wadada ambao wanapenda kudamshwa, wanapenda kupendeza, ni Ton Touch. Hawa ni wauzaji wa nguo za kike za aina zote na rika lote, hususan wanapatikana maeneo ya Kariakoo, mtaa Kongo na Mchikichi. Lakini pia hawa wana deliver nguo hizi mikoani na hata nchi za jirani. Lakini pia nakupa habari njema kwa wewe ambaye ulikuwa na tatizo la wizi au ulikuwa na tatizo la kuweza kupoteza mali zako. Hawa ni Imaco Security System Limited. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya bidhaa zako au mali zako kuwa kwa uangalifu zaidi. Hawa wanahusika na masuala ya ulinzi. Kwa hiyo kama unasumbuliwa labda na panyarodi, unasumbuliwa nani, waone Imaco Security kwa ajili ya kuweza kukulindia vitu vyako na kulinda wewe mwenyewe. Watembelea katika Instagram, lakini pia wao wanapatikana maeneo ya Buguruni Rozana mkabala na Voda Shop. Imaco Security ndio wanatulinda. Hata sisi tunajidai kwenye microphone ya J&R Mtita TV tukiwa na ulinzi mkubwa sana, babu kubwa kutoka Imaco Security. Mimi nikusihi mtazamaji wa J&R Mtita TV, endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV. Enjoy.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.